Ningependa tu kuuliza swali, wangapi hapo wanajua SportPesa ni nini hasa? Hamna anayejua SportPesa? Hasa wachezaji, siongei na viongozi kwa sababu mikataba tunayo, nadhani tunafahamiana nayo. Ni
And I do na betting sports and sports.
tunadili na betting. Sports betting. Yes. Wangapi wameshajaribu SportPesa? Kati yenu hamna aliyeweka dau?
Wengine wamepiga.
Wamekupiga? Sasa unaona, unajua kuweka dau katika kama SportPesa sio mchezo wa kubahatisha, ni mchezo wa skill. Skill yako ni kujua nani anamzidi mwenzake uwanjani na anaweza akamfunga, nani atatoka draw. Kwa kama ukupigwa skill yako baba inabidi
Ah, mimi si nimepata jackpot.
jackpot. Sasa jackpot hiyo ni sawa na kufukuza mchawi, unaweza ukamkamata, unaweza usimkamate. Na ndio maana ni zari milioni 200, au sio? Lakini maongezi yetu ya leo sio sana. Yes, sisi ni kampuni ya kubashiri michezo ya kubahatisha, wazungu wanasema bookmaker, wengine wanasema kampuni ya kubet. Lakini hayo unaweka pembeni kwa sababu sisi tuna uhusiano na nyinyi. Swala linakuja, je, uhusiano wetu unaweza ukashamiri na kustawi zaidi kwa mambo gani? Kwa upande wetu sisi mpaka sasa hivi tuna uhusiano mzuri sana na uongozi, na ndio maana tuko hapa. Sisi tuna uhusiano na timu ya Singida. Nyie ndio wale ambao wanasema assets au pillars za timu. Unajua unapouliza kwamba Singida United ni wachezaji. Mimi kama mtaalamu wa marketing ningependa sana tushirikiane kukuza. Kwa upande wa uongozi, siku hizi dunia imebadilika. Tuna mambo ya social media, redio ziko nyingi. Pamoja na product yetu kuwepo, lakini mapenzi ya SportPesa na mapenzi ya Singida yanabebwa zaidi na pale ambapo wachezaji tunakuwa tunajulikana. Nimeongea hii kitu mara nyingi kwenye forum tofauti tofauti. Tunakuta uongozi wa timu, no offense, unajulikana kuliko wachezaji. Sasa hilo ni kasoro la Tanzania. Ukiangalia wenzetu wa nje, watu wanamjua Rooney, wanamjua Messi, kazaliwa wapi, lini, saa ngapi. Mimi kama mdau wa SportPesa niko hapa na nyie, naweza nikasema ukweli moyoni mwangu ni wachache hapa nawajua kwa sura na historia yao. Sasa tutasaidiana vipi? Tutasaidiana kwa kutumia mitandao, kwa kutumia media kujengana. The more nyie mnajijenga, naongea na wachezaji, mnavyojijenga ndio pale ambapo hata inafika siku tunasema jamani, na campaign nataka kufanya, lakini na majembe yangu mawili matatu kutoka Singida United tuwaweke kwenye billboard. Hiyo ni fursa kwenu. Lakini sasa hiyo ili itokee, inabidi na wewe mwenyewe kama mchezaji ujiongeze nje na ndani ya uwanja. Pesa. Stage number 2 tunaangalia, je, wachezaji gani wanajiongeza nje ya uwanja kwa kuwa na personality ambayo mtu anasema huyu namfuatilia, huyu bwana yuko hivi, personality yako, unaongea na fans wako, hata maswali majibu unaguzana nayo. Ukitaka kurekodi ka interview kama ndo footage labda ya mazoezi tunakuwa tunapata ile. Sisi tuna timu yetu hapa, wanaichukua wanaikata, sasa bana hapa ndo kinachoendelea Singida. Na baada ya hapo, kwa sababu hamko Dar es Salaam kama Yanga na Simba, tunasema je, sisi tukija Singida on the ground tunafanya nini na nyie? Idea zenu sisi tuko open kuzisikiliza vile vile, kujua tunafanya nini kujenga Singida as a brand na watu wa Singida waijue SportPesa. Hayo ndo mawazo yetu kufikiria kwamba jamani, tujuane, tuanzishe uhusiano. Kutakuwa kuna sessions zingine ambazo viongozi tutakuwa tunakaa na nyie kuongea katika mambo ya ufundi. Tuna partnership kubwa na timu kama Everton, tuna partnership na timu kama Arsenal, Southampton, Hull City, La Liga as a league. Na part ya mkataba wetu wao wanatupa skills, wanasema nini ile? Skill development, au sio? Watakuwa wanakuja. Kwa hiyo kuna vikao vya kusema jamani, kwenye makamati ya ufundi waje wafanye workshop na nyie. Upande mwingine kwenye biashara ya mpira watakuja wanaongea na nyinyi. Hiyo ni contribution yetu katika kubuild partnership yetu. Lakini tunarudi sasa upande wa wachezaji na nyinyi kwenye zile session na vinginevyo, je, tunafanya nini? Hii ni kitu ambacho tayari kipo, tumekishika mkononi, ni kujenga tu mahusiano. So sessions zitakazofuata tutaongea na wachezaji kuhusu personal branding, how we can work na kufanya mambo yaende. Tutaongea na team jinsi ya kubrand team, tujue haya mambo ya logo ikae hapa ikae huku.